Mama Werema na familia ya Werema, viongozi wote mlio hapa na waombolezaji wenzangu. Kama mlivyosikia kwenye wasifu, Jaji Werema alijiunga na utumishi wa umma mwaka 84 baada ya kumaliza masomo yake chuo kikuu. Wakati huo mimi nilikuwa mwanasheria mkuu na waziri wa sheria, na ndiye niliyempokea na pia kuanza kumpa mafunzo ya kazi, na tulizoeana mapema, lakini sikukaa naye kwa muda mrefu, kaa naye kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, then nikaenda ofisi ya waziri mkuu. Lakini kipindi chote hicho, kila tulipopata nafasi tuliweza kuzungumza, na baadaye Jaji Werema akawa ananiona mimi kama kaka yake, na mara nyingi alikuwa ananitafuta kupata ushauri, na hasa alipokuwa mwanasheria mkuu. Kwa hiyo kwa muda mrefu mimi na Jaji Werema tulikuwa karibu sana, na hata tulipostaafu wote, tuliendelea kuwa na mawasiliano kwa kipindi chote hiki. Ilikuwa haipiti miezi miwili mitatu bila ya sisi kuwasiliana. Tarehe 16 mwezi uliopita, Jaji Werema alinipigia simu akaomba aje nyumbani, kulikuwa na mambo anataka tuzungumze kwa kirefu. Kwa hiyo tarehe 17 akaja nyumbani, tukakaa tukazungumza mambo mengi tu, na kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanatuhusu sisi wawili personal. Tukakubaliana kwamba baada ya sikukuu za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka tutakutana tena kufuatilia. Siku mbili baadaye nikapata aina ya ajali pale nyumbani kwangu, hiyo tarehe 19. Jaji Werema akasikia hiyo, akaja nyumbani tarehe 20, siku 10 kabla hajafariki. Tukakaa pale tukazungumza, baada tukaahidiana kwanza nishughulikie mambo ya ajali niliyopata, lakini baada ya hapo, baada ya sikukuu tutaendelea na ile tuliyokubaliana tarehe 17. Nilishtuka sana tarehe 30 mchana nilipopigiwa simu na ndugu yake kwamba Jaji Werema hali yake imekuwa mbaya, yuko Muhimbili Mwaisela. Hapo hapo nikamwambia basi najiandaa kuja huko. Kaingia ndani nikavaa. Kabla sijaondoka, msaidizi wangu akaniambia kwamba nimepata ujumbe kwamba umeletewa ujumbe kwenye simu yako, usome kabla hujaenda. Sikuona ujumbe ule, lakini nikampigia ila aliyekuwa amepiga simu, ndiye akaniambia Jaji Werema amefariki. Jaji Werema atakumbukwa kwa mambo mengi sana katika utumishi wake. Mengi siwezi kuyataja, lakini alikuwa ni mtu kwanza, mtu mwenye msimamo. Jaji Werema alikuwa na msimamo, akiamini kitu anasema vile vile na anatenda vile vile. Hakuwa ni mtu mwenye lugha ya kuchanganya, lugha yake ilikuwa ni straight. Alikuwa ni mtu mwadilifu na alitumikia taifa hili kwa uwezo wake wote. Mimi tulifanya kazi kwa pamoja, labda nitoe mfano mmoja tu, contribution yake. Rais Mkapa alipoteua tume ya kuchunguza rushwa katika nchi hii, Jaji Werema alikuwa ni mmoja wa maafisa waandamizi walioteuliwa kuja kufanya kazi kwenye tume, na yeye ndiye hasa alifanya kazi kubwa.
Kwa uongozi wa Balozi Alex Muganda ambaye alikuwa ndiye katibu wa tume, Jaji Werema ndiye aliyesimamia matayarisho ya rasimu ya tume na aliandika kwa makini sana. Hata mkisoma siku hizi iliandikwa kwa makini. Ile rasimu ilipokuja kwenye tume, hatukuwa na matatizo ya kukubali waliokuwa wameandaa na tukaipitisha. Baada ya hapo, taarifa hili ilipotolewa ilisambaa dunia nzima na taasisi nyingi sana zilitaka ile taarifa ili waifanyie kazi. Taasisi moja ambayo ilitaka ile taarifa ilikuwa ni Global Coalition for Africa. Ilikuwa na makao yake makuu Washington. Wakanipa consultancy ni waandalie waraka wenye maudhui kwa Principles of Combating Corruption. Nikakubali, lakini ndio wakati huo nilikuwa nakwenda Hamburg nikiwa katika koti ya kimataifa ya sheria za bahari, nikamwomba Jaji Werema aandae mawazo. Niliporudi nikakuta Jaji Werema ametengeneza waraka mzuri sana. Nikaupitia, sikuwa na cha kuongeza, na nikaupeleka Global Coalition. Lakini kwa kuwa yeye ndiye alikuwa amefanya kazi, nikamwambia Global Coalition, huu waraka unaletwa kwa majina haya mawili, aliyeuandaa hasa ni Jaji Werema. Baada ya hapo, Global Coalition ikaandaa semina, ikakaribisha mawaziri wa fedha 12 kutoka Afrika waende kuzungumzia swala la rushwa. Wakaenda wakafanya hiyo kongamano World Bank, na wakaniomba niende kuwasilisha ule waraka. Again, nilikuwa na shughuli Hamburg, nikamwomba Werema aende kuwasilisha wasilisho. Alikwenda akawasilisha waraka huu, kukawa na mazungumzo, wakatoa mapendekezo. Mapendekezo yale yalipotolewa, kulikuwa na kongamano kubwa zaidi linafuata ambalo lilikuwa linaongozwa na makamu wa rais mstaafu wa Marekani Al Gore. Mapendekezo yale yakapelekwa kule. Kongamano lile likazungumza, likatoa mapendekezo, na hayo mapendekezo yaliyotoka kwenye kongamano hilo ndiyo yamepelekea kuwa na mikataba. Mikataba UN ina mkataba against corruption, AU ina mkataba against corruption, SADC ina mkataba against corruption na sehemu nyingine. Mikataba hiyo chachu yake ni mawazo aliyetoa Werema. Ili haijulikani, lakini waraka ule upo na ukichukua unaona ilikuwa ni contribution yake, sio kwa taifa tu, kwa dunia. Mimi nitamkumbuka Jaji Werema kwa kuwa alikuwa karibu sana na mimi. Ni mtu ambaye bado akili yake ilikuwa inafanya kazi, na mara kwa mara alikuwa akiona jambo muhimu taka tuzungumze, tuweze kutoa ushauri, na hakika alikuwa bado ni mshauri mzuri kwa serikali na kwa jumuiya yetu. Lakini Mungu amempenda, amemchukua. Tumshukuru tu Mungu kwa maisha ya Werema na tuombe aweze kupumzika kwa amani. Asante sana.